Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kukufahamisha jinsi gani ambavyo utaweza kudownload browser ya Chrome, Google Chrome. Kama umeinstall Windows ama umebadilisha operating system na unahitaji kudownload browser ya Google Chrome, fuata hizi hatua ambazo nitapita ili uweze kudownload na kuinstall Google Chrome. Cha kufanya, ingia katika browser yako ambayo uko nayo sasa hivi katika kompyuta yako, ambapo tunapo install Windows ama tunapokuwa na kompyuta mpya tunakuwa na browser moja ambayo inakuja na Microsoft Windows ambayo ni hii Microsoft Edge. So ingia katika hiyo browser ya Microsoft Edge. Kisha ingia humo katika search bar yake hapo, search website ambayo inaitwa FileHippo. Utaandika FileHippo hapo .com. Katika hii website ndipo ambapo tutaenda kudownload software ya Google Chrome. So uta click enter kuingia katika hiyo website. Kama unavyoiona ni website ambayo inatumika ku download software mbalimbali. Ukiangalia hapa kuna category za software hizo ambazo unaweza kuangalia. Kuna category ya browser, kwa hiyo browser zote ukiingia hapo utazikuta. Kuna desktop, kuna games, umeona? Na then hapa kuna popular. Katika hii popular zile software ambazo zina downloadiwa sana na watu, ambazo zinatumika sana na watu. Ukiangalia hapa tayari tumeiona Google Chrome hapa. Kwa hiyo click hapo katika Google Chrome. Baada ya kuclick utaletwa katika page ya kudownload hiyo Google Chrome. Kama unavyoona Google Chrome for Windows ambayo ni free. Kwa hiyo cha kufanya, click katika hii button ya kijani hapa ambayo inasomeka download latest version for Windows. Kama unahitaji kusoma maelezo kuhusu hiyo Google Chrome utasoma hapa maelezo. Utaingia hapa katika download latest version window, uta click hapo. Baada ya kuclick utaletea ujumbe kama huu, download Opera, lakini sisi hatuhitaji, kwa tuta cancel hapa. Baada ya kucancel automatic tutaletwa katika Google Chrome huku moja kwa moja, na baada ya kuletwa huku tutaletwa hapa, tutakuta kuna button hapa ya rangi ya blue ambayo imeandikwa download Chrome. Uta click hapo. Baada ya kuclick hapo, automatic Chrome yako itaingia katika kompyuta yako. Kama unavyoona tayari hapa tuna download Google Chrome yetu na haina MB nyingi, just ni MB 84 tu. Kwa hiyo wacha tuiache ingie katika kompyuta yetu hapa. Baada ya kuingia, ili tuweze tuka install na kuweza kuitumia Google Chrome yetu. Kwa hiyo utaiacha mpaka ingie katika kompyuta yako. Baada ya kuingia, tutaenda kuinstall sasa ili kuweza kwenda kuitumia. Kwa hiyo kama internet yako itakuwa vizuri, basi itaingia faster tu, haitochukua muda kwa sababu ni MB 84 tu kama unavyoona yangu hapa. Kwa hiyo Google Chrome yangu mimi imeshaingia kama unavyoona tayari imeshaisha kudownload. Kwa hiyo cha kufanya, njoo katika hii icon hapa ya folder hii inaonekana kama ni folder. Kwa hiyo tayari mimi imeshaingia Google Chrome yangu. Nitakuja hapa katika hivi vidoto vitatu hapa, then nitakuja katika download. Nikiingia katika download hapa, nitaiona hii hapa Google Chrome yangu tayari imeshaingia huko katika kompyuta yangu. Cha kufanya mimi nitakuja katika hii folder hapa, icon ya folder hii, nita click hapa. Kwa hiyo nitapelekwa katika folder ambapo sehemu ambayo imehifadhiwa hii Google Chrome yangu baada ya kuidownload. Baada ya hapo mimi nita double click hii Google Chrome yangu ama nita select then nita right click kisha nita open. Au unaweza ku double click tu. Baada ya ku double click ili kuweza kuinstall. Sasa hivi tupo katika hatua ya kuinstall, tumesha download, sasa hivi tunaenda kuinstall. Kwa hiyo baada ya ku double click nimeletewa hapa ni ujumbe huu. Kwa hiyo baada ya kuletewa sehemu ya ku confirm, kama unavyoona tayari Google Chrome yetu inaingia hapo, ina install. Utaisubiria sababu hii ili install lazima upate access ya internet. Kwa hiyo itaingia hapo, connecting to the internet, inaingia downloading, na download baadhi ya plugins. Kwa hiyo utaisubiria hapo, waiting to install kama unavyoona. So utaisubiria, utaisubiria. Hii ni hatua ya pili. Baada ya kudownload, uta double click ile faili yako ya hiyo Chrome yako uliyo download, utaletwa huku katika kuinstall sasa. Kama unavyoona tayari mimi imeshakuwa installed na tayari imefunguka moja kwa moja baada ya kuinstall, na imenileta katika interface hii ya Google Chrome kama unavyoiona. So hapa tayari tumesha install na inaendelea kuingia. Kwa hiyo baada ya kuinstall utaletwa katika interface ya Google hapa. Kama unavyoona hii ndio interface yetu. Kwa mara ya kwanza utaletwa hapa.
Then utaendelea kutumia kama kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudownload Google Chrome na kuweza kuitumia. Kwa hiyo ukija sasa hivi kama unavyoona tayari imeshajitengeza shortcut hapa katika desktop, unaweza uka double click ukaingia katika Chrome yako na kuanza kuitumia. So asanteni sana, leo nilihitaji tu kufahamisha jinsi gani ambavyo utaweza kudownload kwa haraka zaidi Google Chrome na kuanza kuitumia katika kompyuta yako. Usikose video zinazofuata. Asante sana.